Siku 7 kuanzia leo huenda wauguzi kote nchini wakaweka vyombo vyao vya kazi chini. Hoja yao kama wanavyoielezea ikiwa ni nyongeza ya mishahara. Miungano mitatu ya wauguzi nchini ilisisitiza kuwa serikali imewatelekeza wauguzi kwa muda mrefu licha ya kazi wanayoitekeleza.
The student shall not work when we are not there because they work under our certificates.
Kati ya masuala ambayo wanaomba serikali kuangazia ni nyongeza ya marupurupu kama uchukuzi, nguo na dharura. Huku wakielezea kuwa bado kuna wale ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu bila kupewa mamlaka, na hivyo basi serikali inapaswa kushughulikia swala hilo.
Huyo muuguzi ako peke yake, wodi iko na 70 people. Hata kama ni wewe, ni nini nafanya? Tunataka kufanya uuguzi, hatutaki kufanya uganga.
Kando na hilo, wanadai kuwa kati wauguzi 50,000 walioko kwa sasa, takriban 13,000 watastaafu baada ya miaka miwili, na hivyo serikali inapaswa kuajiri wengine.
Tumeungana kwa kauli moja na tunaita wale wako kwa private, wale wako kwa public, kila muuguzi laudi hii hakuna mchezo.
Haya yanajiri huku wakufunzi wa vyuo vikuu wakidokeza kuwa pia wao watagoma baada ya serikali kushindwa kutimiza ahadi ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo ingewapa wakufunzi shilingi bilioni 7.8 kama nyongeza ya mishahara. Hadi sasa hakuna hatua yoyote iliyopigwa. Sasa wakufunzi hao wanaitaka serikali kuwajibika na kutimiza nyongeza, la sivyo watagoma.
Wauguzi usilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Kwa sasa serikali imejipata kwenye njia panda, huku mgomo baada ya mgomo wa wafanyikazi wake ukijitokeza na kutatiza shughuli, huku serikali ikisisitiza kwamba haina pesa kukidhi mahitaji yao kwa wakati mmoja. Job Mwaura, Citizen Nipashe.